Ni vipi utazipata habari motomoto za mastaa wa nyumbani na East Africa? Jiunge na Kube Drama, hii sio ya kukosa, kwa ladha ya sauti na interview yenye ubora wake.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa sababu Bwana Yesu asifiwe kwa Kristo. Jambo sana kwa sisi wale waliokuwa na kanisa wanaposikia Best Voice unapata ni Kube Drama. Inasemeka ni DRAMA. Hii ni kubwa ambayo inatanika kwenye mitandao ya kijamii, unaweza ukaita Drama News Star. Na siku leo wacha nikujiongezee hii moja ambayo nakuja na kuileta baada ya sakata kubwa la Willy Paul kufanyiwa pale kwenye Furaha Festival, lakini pia hii inakujongea ili uweze kuifahamu zaidi na zaidi. Ni orodha ambayo tayari mpaka sasa tuna baadhi ya saa moja dakika kama 5 imeshatoka, na hii pia inakuja ili kuhakikishie ni vipi ukubwa wa mziki wa hapa kwetu Afrika, ni nani anaoshikilia na ni nani ambaye anaweza akafikia kwenye hatua yake. Na hapa nisema nyota ya mziki duniani kote Simba Diamond Platnumz anaendelea kuonyesha ukubwa wake kupitia kazi yake ya muziki, kwani anatajwa kwa kuwa msanii namba 1 aliyetazamwa zaidi Most Stream, hapa nikisema kwamba katika mtandao wa YouTube nchini Kenya mwaka huu wa 2024. Hii inaonyeshana wazi kuwa Diamond Platnumz ndiyo msanii anayependwa na kufuatiliwa zaidi wakazi wa nchi hiyo huko Kenya kutokana na jitihada zake kwenye mziki anaofanya kila siku. Na hii pia ni orodha ya wasanii ambayo walitazamwa zaidi na YouTube channel kupitia nchini humo Kenya 2024. Wacha tukupe orodha wa siku ya leo. Namba 1 ni Simba la Masimba Dangote, mwite Diamond Platnumz ama Nasib Abdul Juma, utakuwa kabisa haujakosea. Namba 2 ni Ibrahim Harmonize Rajabu, unaweza ukachukua nafasi ya pili. Nafasi ya tatu ni Rayvanny Chui, yule ambaye ngoma ilipopigwa ambaye alishirikishwa iliitwa Takataka. Na namba ya 4 ni Israel Mbonyi, ni mwimbaji kutokea nchini Rwanda na hapa akijishughulisha na nyimbo za Injili. Namba 5 ni mke wa bosi Zuhura Othman Kopa, ama unaweza kumuita Zuchu. Namba 6 ni Mbosso, ama nikisema Mbosso Khan Yusufu Kalonji. Na namba 7 unaweza kumuita ni Guardian Angel. Na hii imekuja ili ikuhakikishie ni vipi Willy Paul alifanya mambo ambayo hayastahili. Tukiendelea na playlist yetu, namba 8 ni Jaymelody. Namba 9 ni Msanii Music Group, ni grupe ambayo anaimba. Na namba 10 ni Ayra Star. Namba 11 ni King Kiba, ama unaweza kumuita Kiba Saleh, utakuwa haujakosea. Namba 12 ni Otile Brown. Tunaulizana sasa, kwenye hizi namba zote umeweza kumsikia msanii Willy Paul, ama ilikuwa na dhumuni gani mpaka playlist hiyo iweze kusikiliza hiyo, ama nikisema ama wasanii walikuwa wanalenga kitu gani mpaka hii playlist iweze kuwafikia? Bana, nachukua nafasi ya kusoma comment moja tu ambaye ina dakika kadhaa. Moja ndani ya wadau wa mziki amesema kwamba huyu Diamond hatumtaki kumsikia Kenya tena, hatujui ni kitu gani ambacho Diamond Platnumz amekosea. Mwingine tena huyo huyo akarudia akasema tunaweza sikiliza ngoma lakini hatumtambui. Na hii ikasema wapi ile kipozeo, akasema hatuwatch tena. Hii wengine akasema ni Kenya gani? Inatutupa moja kwa moja kuonesha kwamba baadhi ya wengi wanamchukua Diamond kwamba ana makosa. Kwa kunukulu maneno ambayo Simba la Masimba Dangote ameweza kuongea, amesema kwamba yeye hakuweza kufika kwenye jukwaa wala hakuweza hata kujongea backstage. Alikuwa zake kwenye gari kama utaratibu wake kwenye show zake zote huwa anatokaga kwenye gari na kuelekea moja kwa moja stejini. Hii inakuletea ni Drama News Star kutokea Burundi 257.
The Script Entertainment.
Baada ya Costa kuachia kibao chake ambacho kinatanika kwa jina la Nimekubali, na sasa anakuja kudondosha mawe mawili, na hapa unaweza ukaita double release, ikiwepo ni Baki Nawe,
Kila nikitoka asubuhi narudi usiku, nalia baby,
Deka,
hakuna giza machoni mwangu naona furaha tu.
ikipewa nguvu na Drama Films Burundi, Pamoja na Drama Star News. Hii sio ya kukosa. Tufollow kwenye ukurasa wetu TikTok, Facebook, Instagram na YouTube. Inatawanyika kwa jina la Costa 257.
The Scope Entertainment.
Ni vipi utazipata habari motomoto za mastaa wa nyumbani na East Africa? Jiunge na Kube Drama. Hii sio ya kukosa, kwa ladha ya sauti na interview yenye ubora wake.